Shwari.
Kama kawa.
Ehe.
Yeah, niambie.
Habari ya kila kitu.
Ah, kila kitu kiko poa, tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Kikubwa pumzi. Kama tuna pumzi basi, hayo mambo mengine ni ya pogo tu.
Sasa hivi mziki vipi rafiki yangu? Kuna kitu kipya umetoa?
Muziki. Yeah, kuna album nimetoa, album mpya nimetoa inaitwa Msanii Bora wa Hip Hop na ipo kwenye digital platform zote.
Yeah.
Na nashukuru Mungu inafanya vizuri, kwa hiyo it's all good.
Ala. Ukiondoa kipindi kile ambacho mlikuwa mnapostiana postiana na tukajua labda kama kuna kabifu, kumbe ilikuwa labda pengine wewe mwenyewe unajua, unaweza ukatuambia hii humu tu he, humu tu he, ukapost clip ya humu tukasema bora hii ingekuwa bora ile humu tu hawa wanetu kuliko ya wale. Hapo ulikuwa unataka kutuambia nini? Yani kwamba wale watu ulikuwa na beef nao au ilikuwa ni nini?
Hapana.
Ehe.
Kwa hiyo humu tu yako ni akina nani ambao unaizungumzia?
Weusi.
Weusi.
Ehe.
Safi. Sisi humu tu yetu tuna washikaji zetu wawili bajaji wako Makongo.
Yeah.
Wanaimba mziki. Na wenyewe wana nyimbo inaitwa Humu Tu. Wamekopi ile Humu Tu ya wale niliowaposti. Kwa hiyo ndio maana yani ya wale washikaji ambao niliwaposti wale walimba nyimbo ya Yanga wale.
Weusi walikopi. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo mimi niliposti ile kumwambia Roma, bwana mbona humu tu ya hawa ni kama ni noma kuliko yale ya wanetu. Lakini nyinyi sasa kwa sababu mnapenda hizo nyaya zigusane gusane, mkaifananisha na hiyo.
Hapana, sio nyewe zigusane. Sasa lakini
Hapana, sisi hatukumaanisha hivyo. Lakini by the way humu tu zozote zilizokuwepo zitajulikana, zitajua na wao wenyewe. Ila humu tu ile ni kali.
Ile ya waneno tofauti na hii ya watu.
Kali. Hizo mimi zingine kiukweli sijui, lakini ile kali niliyopost.
Unamkubali msanii yupi wa hip hop?
Msanii bora wa hip hop Tanzania kwangu mimi ni FidQ. Kiachana, unajua kuna tofauti. Unajua profesa, yani wewe umkubali usimkubali, yani heshima yake ni lazima iwepo tu.
Yupo. Maua yake ipo tu automatic.
Kwa hiyo yani hiyo umtoe, yani wewe mimi simfananishagi na mtu yote. Lakini FidQ ni role model wangu mimi, sijawahi kukataga kusemaga hilo kiukweli.
Na kaka yetu Roma, sasa hivi kazi mnayo ambayo mmetoa ukiondoa album ni album.
Bado. Ndio tunaelekea kwenye kutoa project za Rostam. Tushamalizana na Roma album yake, mimi nishatoa album yangu. Kwa hiyo project zinazokuja sasa hivi ni Rostam tu, hamna kitu kingine. Na tuko ukingoni kukamilisha album yetu. Kwa hiyo soon watu wataanza kupata project za Rostam sasa.
Haujai kutamani kufanya kazi mbele, kufanya show kule mbele, kama na mwanenu yuko kule, mwanako yuko kule, mwambie jamani, sawa, tulia, ndo mbele tayari.
Hivi kwa nini Marekani kwa nini Marekani ni mbele? Sisi tuko nyuma eh?
Huko sisi tuko nyuma rafiki yangu. Ndo hivyo tuko huko, lakini kule ni mbele.
Sawa sawa.
Kwa nini hamjai kutamani kufanya show kule? Ukaongea na mwanetu.
Sasa sio kila unachotamani unapata.
Ehe.
Yaani kutamani unatamani lakini bado time. Kwa sababu shida yetu sisi tunataka tutoe project mpya alafu ndo tuanze kufanya hizo issue za tours na vitu vingine vyote.
Yeah. Hizo tour, US tour.
Lakini ni mpaka tutoe project mpya. Tutaki tena tuanze tena tuende huko na project za zamani tena, hapana. Kwa hiyo mipango yote hiyo itakuja baada ya kutoa project mpya.
Ukimwondoa Fid ambaye unamkubali, hawa ambao wanakuja kwa sasa hivi, unamkubali yupi?
Wengi tu madogolasi wanaopiga kazi wako wengi sana ambao ni noma. Wapo akina Manengo, kina Nacha, kina Toxic Fuvu, sijui kina Bosho Ninja.
Yeah. Yeah.
Yaani mbona wako wengi sana. Mimi pale Paradise na wadogo zangu, kuna kidogo anaitwa Tungo, yupo Abu Master. Vijana wanafanya vizuri tu na nakubali kazi zao.
Artist yupi wa kike ambaye ungetamani mchomeke kwenye album?
Ya Rostam au ya Rostam wa kike.
Yeah, wote tu. Yeah.
Wa kike wako wengi wanaofanya vizuri.
Yeah.
Na bahati nzuri sisi tumepata bahati ya kufanya sisi kwa watoto wa kike tumefanya kazi na watu wengi.
Ndio.
Mimi albamu yangu nilifanya na Api, yupo Roma naye alimshirikisha Api, Fina mimi nishafanya naye kazi.
Ndio.
Roma naye alimshirikisha Fina, Maua mtoe kwa sababu Maua yani ni kama Rostam tu yule. Tushafanya yani kazi nyingi, ni mshikaji wetu sana. Kuna Nandi, kuna nani wasichana wanaoimba wa kiukweli wako wengi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye tutaona ana fit ndani ya wimbo tutamshirikisha, sababu sisi hatumshirikishagi mtu kutokana na umaarufu wake.
Yeah.
Tunamshirikisha kwa sababu nyimbo inamhitaji yeye.
Si ndio?
Kwa hiyo kama kuna nyimbo itamhitaji mtu, tutafanya mawasiliano naye, tutafanya naye kazi, wala sio tatizo.
Siku hizi uliamua kutuficha wifi yetu, ukaamua kumweka chini ya carpet.
Sijaamua kuwaficha. Sijaamua kuwaficha sababu yule ni mpenzi wangu. Sijaamua kuwaficha. Naye sasa nimemfichaje wakati ni naye?
Sasa si ndio vile baby ni post.
Ah, hizo ndo nyimbo zenu hizo, si ndio?
Ehe.
Okay.
Sasa mimi mpenzi wangu aingiliani na nyimbo zenu.
Sasa sikia, ndio anataka sasa hiyo mposti.
Mpenzi wangu mimi, mpenzi wangu mimi. Yeye hatakiwi kutaka. Kama akitaka hivyo ajiposti kwenye akaunti yake. Si anataka nimposti mimi? Ile ni akaunti yangu.
Sasa yajulikane jamani, yajulikane mimi ndio mama.
Mimi ndo naamua nini kipostiwe, nini kisipostiwe. Otherwise aichukue yeye aiendeshe akaunti yangu. Akaunti yangu mimi naposti vitu ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Kwa hiyo huwezi kumkuta siku nimemposti mwanamke pale pap. Hapana. Ile ni akaunti yangu mimi.
Umejifunza kitu au?
Sijajifunza chochote. Ile ni akaunti yangu mimi na ni ya biashara. Mimi ukichunguza hata nyuma, hata kipindi hicho ambacho unachoona cha ndoa, mimi sijawahi kumposti mke wangu. Yani kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa hiyo nikimposti ndo nakuwa nampenda au ndo watu wajue kwamba hakuna.
Ndio ndo mama la mama yani.
Mimi siamini kwenye hilo. Yaani naweza nikamposti na ushenzi nikafanya chini ya kapeti kama kawaida. Yaani havizuii chochote. Lakini mimi naona tu akaunti yangu kama imekaa kibiashara, ile ni akaunti ya Stamina, so ya Bonaventure. Ukitaka hivyo mimi na maisha ya Bonaventure. Yapo ambayo hao ndo natakiwa sasa nijidai na mwanamke wangu. Lakini ile ni akaunti ya biashara. Kila siku leo nakuposti wewe, ile akaunti sio ya mahusiano baba.
Wewe. Haya, unawaambia nini mashabiki wako?
Tumetoa albamu mpya ya msanii bora wa hip hop. Tunashukuru Mungu inafanya vizuri. Na kwa mashabiki wa Roma pia washakatwa kiu na Roma. Hapo nyuma tu miezi miwili iliyopita naye alitoa albamu yake Nipeni Maua Yangu. Na sasa hivi project inayokuja sasa ni ya Rostam. Watu wanajua kitu ambacho tunafanya, kazi yetu, effort, ubora na kila kitu. Kwa hiyo wategemee tu muziki mzuri kutoka kwetu, ni hicho tu.